Bwana, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Top Level TZ? E bwana, kwa update mbalimbali na news zinazotokea trending hapa Bongo, karibu sana Top Level TZ, tutakupatia habari zote zinazotrendi Tanzania na nje ya Tanzania. E bwana, kuna issue ambayo ina trendi sasa hivi katika mitandao ya kijamii ama uswahilini kwetu ni issue ya Mama Amina pamoja na Pacheco. Watu mbalimbali wamekuwa wakidauti kuhusiana na Mama Amina, ustaa wote aliokuwa nao, kupanda ndege, kukutana na watu maarufu mbalimbali, wakina Diamond, wakina Chino, wakina nani na wasanii wengine wengi, umeona eh? Kwa umaarufu wote ule, lakini leo hii watu wanaona Mama Amina tena amerudi tena mtaani, umeona, anagombania chakula, yupo stendi, mazingira yake haeleweki. Sasa hivi inapata wiki Mama Amina yuko mtaani na nguo zake zile zile hajabadilisha. So watu wengi wamekuwa wakiporomosha matusi na doubt wakimlaumu meneja wake yule Mr. Pacheco ambaye ni producer na pia ni meneja aliokuwa akimmanage Mama Amina. Umeona eh? Sasa watu wamekuwa wakitukana wakidoubt kwamba hii inaonekana kwamba watu wakubwa wengi waga wanatumia nafasi kwa wale watu ambao wametrendi kwa muda ili kujibusti katika ishu zao za kimziki, umeona, au katika kujipatia kipato. Vile vile wengine wamekuwa wakigusia kwamba kama kwa Doto Magari alivyokuwa akimtumia Dogo Rema, Dogo Rema tuliona kwamba alitrendi ghafla akawa anakutana na wasanii mbalimbali. Watu walitegemea kwamba kwa kupitia vile Dogo Rema huenda maisha yake yangekuwa mazuri, lakini mwisho wa siku ikatrendi zile video kuonekana kwamba Dogo Rema ametupwa, umeona, hasaminiki tena, anaonekana yuko amerudi kwa ushamba huko analima na vitu kama hivyo. Vile vile tena wametrendi kwa muda mfupi, uwaga inaonekana kama mastaa uwaga wanawachukua kwa ajili ya kujiingizia kipato au ya kubusti kwa ajili ya mambo yao binafsi na sio kuwasaidia, umeona. Na watu wanaunganisha imekuwa hivyo sambamba pia na kwa Mama Amina, lakini ukweli wa mambo ni kwamba sio kweli kwa upande wa Mama Amina. Inajulikana kabisa kwamba Mama Amina kweli alisaidiwa na kila mtu anajua kwamba Mama Amina ana shida kidogo, ana matatizo ya kila mtu anaelewa hilo. So ni explain sana, kila mtu anaelewa hilo kwamba Mama Amina ana changamoto fulani, umeona. Na Pacheco kuna video yake ambayo aliituma katika mtandao wa kijamii especially TikTok, Instagram, alielezea vizuri sana kwamba Mama Amina aliondoka kwa sababu gani, sio kwamba alimfukuza au labda kwa ajili ya vipi, umeona. Pacheco yeye anasema kwamba alimsaidia Mama Amina sio kwa msukumo wa mtu, ni yeye mwenyewe tu kwa moyo wake mzuri akaamua kumsaidia. Kuna video hapo unaweza ukaicheki na wewe mwanafamilia wa Top Level TZ ukaona jinsi gani Pacheco anavyoelezea vizuri.
Habari Tanzania, kwa majina anaitwa Pacheco Midundo, ni producer wa muziki wa Singeli, lakini pia ni DJ na pia ni meneja wa Mama Amina. Nimekuja mbele yenu leo hapa kuzungumza na nyinyi na kuwajulisha kila kile ambacho kinaendelea. Lakini pia napenda kuwashukuru kwa wale watu ambao wamenisupport kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipofikia. Mpaka kufikia hapa nilipo, kuna baadhi ya vitu ambavyo hata mimi pia vinanichanganya, lakini pia nashindwa kuvi maintain kwenye ile engo ambayo najua hata nyinyi pia sitowakwaza wala mimi binafsi. Hapa sasa hivi ninavyozungumza na nyinyi, sawa, na changamoto kubwa ambazo nazipitia kwa sababu ya Mama Amina. Changamoto ambazo sipendaji kuziweka public sana kwa watu kwa sababu pia sio vizuri, maana nilikubali kumsaidia Mama Amina na kumsupport, sio kwa shindikizo la mtu yoyote ambaye labda alinishauri au kuniforce kuwa na Mama Amina. No. Mama Amina ni binti ambaye ana changamoto ambazo nafikiri hata nyinyi mnazifahamu. Lakini pia mimi nilikuwa na Mama Amina kwa sababu niliona na uwezo wa kumsaidia na napenda kumsaidia au kumsupport kwenye kile ambacho naweza kumsupport. Si mnanielewa? So mpaka hapa nilipofikia, naona kwa upande wangu imefika mwisho kwa sababu ya changamoto ambazo zimekuwa nje ya uwezo wangu ambazo naweza nikazielezea kwa ufupi. Mama Amina ni binti ambaye ana changamoto ya shindikizo la mahusiano. Kwanza nianzie hapo.
Naweza nikasema kwamba Mama Amina alikuwa na mimi sio kwa sababu labda mimi namsupport au nimemfanya akae sehemu mzuri au nimemfanya afahamike kwa watu, no. Ila Mama Amina alikuwa na mimi kwa sababu ya mahusiano yake binafsi ambayo alikuwa anahisi akiwa na mimi kuna kitu anakipata ambacho anakuwa ana feel comfortable. So ameona baadhi ya hivyo vitu ambavyo alikuwa anavipata kwangu, ameona havipati, mfano kama ni Mfaume, sasa hivi ameona hayuko naye, kwa hiyo ameamua kuchukua jukumu la kutokuwa na mimi kwa sababu labda kuna baadhi ya vitu ambavyo hata mimi mwenyewe anavipata sasa hivi mimi siwezi kumsaidia wala kumpatia wala kumsupport. Ameamua kuwa mwenyewe. So mpaka nimefikia kuchukua clip na kuzungumza, tulitamani ndugu zangu mjue hili, na sio tu kujua, pia kama kuna mtu anaweza kunishauri, kunisupport kwenye engo yote ambayo anahisi labda hapa tukifanya hiki na hiki na hiki kitakuwa sawa, kwa sababu pia natamani kuwa na Mama Amina, natamani pia bado kumsupport kwa sababu kuna nafasi natamani afike ambayo mimi naiona kwenye ubongo wangu, lakini pia inashindwa au inashindikana kwa sababu mwenyewe binafsi ameshaona kama hiki kitu nakosa kwa hapa, sitaki kuwa na huyu mtu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameamua kutokuwa na mimi. Kwa hiyo nimekuja kuwajuza kwamba Mama Amina hayuko na mimi Pacheco Midundo. Kwa mtu yote ambaye atamuona popote, atamkuta popote, watu wakae wakijua kama da, kuanzia sasa Mama Amina yupo na formula zake kwa maamuzi yake binafsi na familia yake. Asanteni sana.
Na vile vile pia Pacheco hakuishia hapo, kulingana na malalamiko ya wanajamii walivyokuwa wakimtukana na kumdoubt Pacheco kwamba kwa nini ameweza kumwacha Mama Amina, ameshamtumia katika ishu zake, sasa hivi amemwacha, umeona. Kwa hiyo Pacheco aliamua tena kujibu kwa njia ya kurekodi sauti ambazo alipiga kwa wazazi wa Mama Amina.
Halo,
Eh,
nimeunganisha simu hapa
na nani?
na mzee Noeli,
Kwa hiyo mimi nimsikilize tu.
tuzungumze hapa wote kwa pamoja, kwa sababu hapa ndo Mfaume amefika hapa sasa hivi na Emi.
Mm.
Sio unasikia mzee?
Ndio.
Lakini Emi hapa kukaa hataki na anafanya fujo, hataki kabisa kukaa. Yaani hataki kabisa.
Pamoja na Mfaume wewe kuja bado anafanya fujo. Sasa hapa penyewe amekuja jana asubuhi, amekuja jana usiku, tumefika karibuni saa 6, amelala tena, nataka aondoke aende kwa hiyo bibi usiku, nikasema utaenda kesho. Sasa mimi lengo langu akae ameze dawa.
Yaani hapa kinachotakiwa ni kwamba umesikia mzee? Umesikia? Kinachotakiwa hapa ni kuzungumza, kujua namna gani inawezekana. Sasa hivi huyu mimi nimlete wapi? Kwa sababu hapa ashakuwa hataki na anafanya fujo. Hata tukijieleza hivi inakuwa bado haisaidii kitu. Kwa sasa sisi tunafanyaje hapa?
Sawa. Sasa yeye anataka
Na hiyo hapa anakunja nguo zake.
kakunja nguo.
Ndio anakunja hapa. Kwa hiyo mimi nataka uende wapi? Ah, sogea hapa baba anakusikia. Sogea hapa baba sana anakusikia. Acha kutukana sasa, wanatukana. Wazee wangu.
Unasikia? Hapa unajua hapa alipofikia sio kwamba tu hana akili, wakati fulani inabidi sasa achalazwe na achapwe hata na fimbo kidogo, anafanya makusudi sababu anaona yeye labda mambo yake yapiti huku, akija hakai anafanya tu anaondoka basi kwamba unaona.
Yaani kwenye kupiga hapo nisikilize basi kwanza mzee. Yaani hapo mimi kwenye kupiga siwezi kumpiga na hawezi kutulia kwa kupiga kwa sababu anachokifanya anakijua. Utampiga akidondoka hapa, akifa kesi itakuwa ya nani?
Namaanisha hivi, unasikia? Sio kupiga huko kwa kudondoka. Tulikuwa jana pale kwa dada, si dada anasema mimi akileta sasa huwa namtandika na anatulia.
Sawa, ndio naelewa. Ila huyu sasa huyu binadamu.
Kawaida tu, sio ile ya kumuumiza kama mtoto kumuonya.
Nisikilize sasa mzee. Huyu ni binadamu. Na hata ukimpiga ukimfanyaje, ila ndio ameshaamua kwamba hataki kukaa hapa.
Sawa.
Kwani mara ngapi anapigwa? Kwa hiyo hapa hivi hutaki kukaa kwa sababu gani?
Mimi nafikiri basi
Ushachoka kukaa.
Nasikia ndugu yangu.
Mimi nakusikia.
Mama.
Nakusikia vizuri.
Na mama naye hapo naona yupo kimya.
Mimi nawasikiliza mnavyoongea.
Tunafanyaje?
Sasa tutafanyaje? Mimi hapo tena kuongea sina, nitafanyaje?
Kwa baba jana si ulienda umetoroka.
Na mama wapi? Kigamboni.
Baba akakupa nauli ndio kama mama Kigamboni.
Hivi.
Muongo huyo, muongo,
Mimi
Mnafiki huyo, mnafiki, mnafiki. Mbona huko hajafika?
muongo, muongo kabisa, muongo.
Takuja mimi huko huko.
Wewe Emi. Emi. Emi.
Anawasikia.
Emi wewe.
Mimi
Umechoka kukaa kwa wewe, unataka kuja kuzurura huku, si ndo maana yake? Unataka kuja kuzurura kama hivyo, unaenda huko na kunywa mipombe unalewa, ndo unapotaka maisha hayo. Kana mimi naongea kwa simu.
Ndicho anachotaka huyo, wala hana ni muongo tu, anaongopa tu. Ndicho anachotaka hicho cha kuyumba yumba.
Sasa ukienda kwa baba yako, uenda kwa baba yako akupeleke Dodoma. Huku kwangu sikutaki mimi. Mimi sitaki mtoto anayezurura.
Hata huku kwa baba anakuja ni uongo tu. Kwa baba wapi anaongopa? Kwa baba wapi? Sikatoka hapa usiku usiku mapema tukaondoka mapema. Na mamake alimruhusu usiondoke, akaondoka. Kwa baba wapi? Hakuna cha kwa baba, anajisingizia hata huku asije, anaongopa huyo. Akija mimi ndo namchalaza na fimbo vizuri. Maana kumbe anafanya sivyo.
Wadudu wa shule kila shule unapunguza tu.
Da, sasa mimi mnaniacha kwenye njia panda bado. Kwa sababu mimi sio kama sitaki kukaa naye, nataka sana ila yeye ndo hataki sasa. Na hapa ndo anakuja nguo zake, hataki kusikia chochote, ashaleta mgomo wake.
Huyo sikiliza basi, kwa migomo yake sikashataka kuifanya muda huyo.
Ila huwa leo upo serious.
Fanya migomo ndio hivyo anatulia.
Huwa leo upo serious kabisa. Kwa sababu na mfalme hapa yupo.
Hana cha serious wala nini. Huyo pombe zinampeleka za kichwani kwa alizokunywa hizo zinampeleka peleka pombe. Hana serious wala nini. Saizi anakaende wapi pa kuwa saizi usiku wapi kuwasumbua aende wapi? Ona shida kumtandika fimbo hapo akatulia kaenda kulala. Yaani hapo mshikie fimbo mchalaze atulie akalale ndani. Alafu kama kesho baba yake anakuja kumfuata, aje kumfuata hapo jua kali la saa 8 aseme anataka kwenda na baba yake. Lakini sio saa hizi usiku. Saizi ikifika usiku shika
Ipo mnaenda.
Ko
fimbo mfumue mpumbavu huyo. Tena mzibue sasa, sio mpiga masiara, zibua kweli kweli. Afu akiona vipi akilia kichoka ataingia ndani ataenda kulala.
Jambazi.
Huyo mtu anataka apenda apendwe vipi? Wewe unataka watu wakupenda wakupende vipi wewe?
njoo na mama.
Unasingizia baba kanipa nauli niende Kigamboni. Kwangu mimi umekuja lini kwangu? Wewe unaishia feri tu, unazurura feri unarudi, unazurura feri unarudi. Uko feri ndio umeshaona kwa babako na kwa mamako.
Anachonganisha watu tu, ni muongo. Hana cha kwa baba wala ni muongo tu. Nani kampa nauli?
Kila siku baba kanipa nauli nimeenda kwa naenda na kwa mamako Kigamboni.
Ni muongo. Nani kampa nauli?
Sasa hapo kesho mpelekee dawa zake huko na wewe mwenyewe nenda huko ukambebe mwanao, kama unambeba unarudi naye, rudi naye kwangu mimi simtaki.
Mzee.
Unasikia? Unasikia? Unasikia mama Emi? Huyo mfumo yeye wa kuzunguka ndio anaotaka, kwa sababu yeye kisingizio chake ni kwamba anataka kwenda kwa baba, lakini kwa baba haji, ni uongo. Umeelewa?
Naenda mimi atie mimi. Mbona mimi?
Hata huko kwako haji wala huko haji, huo ni uongo tu, yaani ni muongo. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kuondokea. Sasa kama atakuwa amechoshwa Pacheco kwa hali kama ya kuharibu vitu na anasema ni hawezi kumfanyia kitu chochote, anaona uwepo hapo kuwepo hapo anaharibu vitu, mimi sitaki, si amekataa, lakini ujue ndio yale yale yalikuwa mwanzo, alikuwa anazunguka ndicho anachokitaka.
Ngoja.
Kwani hapa nyumbani alikuwa akaisha aliondoka, huko kwako si aliondoka. Kwa hiyo ni tabia tu.
Sasa huyo hapo cha msingi kesho ukamchukua mpeleke ustawi wa jamii akaelewe na ustawi wa jamii, full stop. Asitaki kusumbua watu.
Mchukue baba mtu, naenda ustawi wa jamii, kamkabidhi ustawi wa jamii, akalelewe na ustawi wa jamii.
Ustawi wa jamii wote atakao mlea kama ustawi kama huo kashindwa, kwani pale wanapolisi wanaowapiga
Ndo wataenda kupata wanafunzi wenzie na watundu wenzie, kwa sababu sasa kama kuwasumbua sumbua watu, kusumbua kila wakati, kusumbua watu kila wakati, ni kamchukua mwanao mpeleke ustawi wa jamii akalelewe, kuna ustawi wa jamii.
Ni kama ni hilo la kumpeleka ustawi wa jamii, tunaweza kumpeleka tu kama ni dawa.
Dawa ya kufanya nini?
Kama unaona mimi kwenda kumpeleka kwa ustawi wa jamii ni dawa, mpeleke tu, kwa sababu mimi naona hiyo ni njia ndefu. Ustawi wa jamii ataenda ustawi wa jamii huyo? Ndio huyo yeye anataka uhuru wa kuzunguka anakotaka, yaani afanye chochote, kama hivyo ndio kwenye pombe, si kwenye pombe, si wapi azunguke, ndicho anachokitaka. Sasa kama Pacheco ataona kwamba ile hali ya kushikana shikana haiwezi, anaona anabebea nguo yake anaondoka, atafanyeje sasa? Zidi mwisho wake mtu namna hii atakudhuru sawa. Itabidi amwache, kila kimwacha anajua huyo ni msumbufu, hata kaa kwako wala kwangu, hata kwa ustawi wa jamii hataweza. Unaelewa unakosema? Kwa hivyo huyo sasa, yani kwa sababu amesema hawezi kumdhibiti hata kwa fimbo, anasema hamwezi, basi sawa, lakini yeye anataka tu kuondoka wewe
Fimbo sio suluhisho kwenye hili kwa sababu umesikia mzee, kumpiga anapigwa na anarudia kile kile anachokifanya.
na
Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba utakuja kumpige mtu atakuja kuumia vibaya, itakuwa tena shida, au atakuja kufa.
hapo nishakuelewa.
Si unanielewa point yangu? Au atakuja kufa,
Nijua labda pale hujamtreat, kama umemtreat anaendelea, basi hapo nimekuelewa sasa,
si unanielewa?
hapo nimekuelewa.
Atakuja kukufa, inaweza kaja kwa kesi tena kwangu mimi.
Kitu chochote tu hata akadhulika ikawa ikaonekana kama ulikuwa humtaki vile, kumbe ni kwenye namna ya kumtengeneza.
Ikaja kuanzia shida tena kwangu mimi, wakati mimi nafanya vitu kwa sababu nimeona na uwezo wa kumsaidia, na kama hapa natamani abaki tukae tuendelee kufanya vitu vingine, lakini yeye ndo hataki.
Ikawa mbaya, ndio.
Anachokitaka arudi tena mtaani.
Sasa sikiliza, nikupe wazo naloliona mimi. Yaani kama ambavyo nawaza kumsaidia ndivyo kila mmoja anatamani awe hivyo awe hivyo kwenye hali hiyo, lakini yeye anaona upande wa pili. Sawa, kama utaona kabisa amegoma, sawa, hataki tu, hataki, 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 mwambie wewe, mwambie tu ya mwambie haya, nenda. Kwani hapo wewe kwako alikuja na nguo?
Hapana, hakuja na nguo ajili ya kitu chochote.
Alikuja na nguo? Mwambie ondoka, nenda.
Sawa basi mzee. Mama Miradi umemsikia?
Eh?
Umemsikia mzee anavyozungumza?
Wewe saa hizi mtoto anaenda wapi usiku bwana saa hizi?
Naenda mimi huko wewe mimi huko mtaani.
Hebu wewe. Hebu kichwa chako kibovu.
Lala hapa asubuhi uondoke. Asubuhi mapema unaondoka.
Natoka mimi siku natoka mimi siku hapo mimi hapo no mimi hapo no mbona mimi mbona mimi sema mimi ninalo teti mbona yako mimi yangu tu bado mimi ya paita mimi yangu naenda oyo one ya mimi omi mimi wauna ya ona abi ya boni oyo oni ya bani ya ya ona
Sasa wewe unachotaka na kufunga kamba huko, ukae asubuhi utaondoka. Maana unachotaka unataka usela sasa, si ndio?
Huyo hapa natakiwa uende naye kibandini huyo.
Kwa hiyo unatulia nikufunge kamba.
Unasikia Pacheco? Huyo hapa natakiwa uende naye kibandini huyo hapa. Saa hizi anataka aende ulongoni, ulongoni huko kwa alikuwa akirudi mara amempasua chupa, mara amemkata na viwembe, mara sijui amefanya nini.
Chupa hamna pale, chupa hamna pale, cheki wako pale
We mpumbavu we.
upani
We chizi usiokuwa na akili eh?
mimi hapa natoa mimi hapa mimi ya mtu natoa pete yangu
Asubuhi unaondoka. Sawa. Sawa.
wangu mimi ya mimi huku.
Sawa. Ah, mzee bana, nipo mzikeni.
Umeona? Na kwa pembeni kwa mbali unasikia sauti ya Mama Amina ikiwa inalalamika inataka iondoke. Wewe kama mwanafamilia wa Top Level Tz, dondosha comment hapo, nani mwenye makosa, nani tumtetee, tunawekaje hilo swala ili tufix hapo? Maana wanajamii wamekuwa wakimlalamikia sana Pacheco, wanamuonea huruma Mama Amina, umeona, pasipo na kuelewa kwamba kitu gani kinaendelea. Bwana, karibu sana mtazamaji wa Top Level Tz, na hii ni Top Level.